Maneno ya kuhamasisha chuki, kukashifu wengine, matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii kwa kusambaza uzushi na uongo na mengine mengi yanayoweza kusababisha uvunjifu wa amani, usalama na utulivu wa nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, tatu, napenda kuwajulisha kuwa pamoja na ushwari tunaoendelea nao katika kampeni zinazoendelea, yapo matukio machache yaliyopangwa na kutekeleza na watu ambao wasioitakia mema nchi yetu. Kwa mfano kule Arusha walichoma ofisi, Kilimanjaro wakarusha mawe katika misafara, lakini pia kule mkoani Songwe wakafanya mauaji na kujeruhi baadhi ya watu. Kule Mbeya wakachoma nyaraka za ofisi pamoja na thamani za ofisi. Hata hivyo, kwa jitihada kubwa za jeshi la polisi na msaada au ushirikiano waliopata kutoka kwa wananchi wema, watu ambao walipanga na kutekeleza uhalifu huo usioitakia mema nchi yetu wamekamatwa na kufikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutii sheria za nchi bila shuruti, kwani kwa kutokufanya hivyo kutawaingiza katika matatizo ya kukamatwa na kufikishwa mahakamani na kujikuta wanapoteza muda wao muhimu wa kujiletea maendeleo, kuziacha familia zao kwa kukimbia kama waliofanya baadhi ambao bado wanaendelea kutafutwa na jeshi la polisi. Pia tunatoa wito kwa wananchi kuendelea kuwaepuka na kutokufuata kauli za wale wanaojaribu kila mara kutaka kuvuruga amani, usalama na utulivu wa nchi yetu. Waendelee kuwapuuza, wasifuate kauli hizo, kwani zinaweza kuhatarisha usalama wa nchi